Nikusaidie kitu.
Yeah.
Unaona hayo maswali unauliza wewe? Wewe ni mwandishi. Wanaotuhoji kuhusiana na uwanja ni upande wa pili wa Makolo. Wakati swala la uwanja ni la wanachama wa Yanga na rais wa Yanga. Yaani rais wa Yanga aliwapa ahadi wanachama kwamba mimi kwenye uongozi wangu tawajengea uwanja. Na sisi wanachama sehemu yetu kwenda kumalizana na president, kuulizana, bwana ulituahidi mkutano mkuu upo kesho kutwa, lipa ada yako, njoo kwenye tawi lako, toka njoeni makao makuu pale, mkutano nadhani utatangazwa utafanyika wapi, tutaenda pale kwenye huo uchaguzi. Kama ni siasa, sisi wanachama wa Yanga sio wajinga, tutaikuta pale. Lakini tunachokijua, babu GSM hajawahi kufanya siasa ya mpira hata siku hii.
Watu wanasema kwa nini kuelekea uchaguzi ndo
Ukikutana na wewe mwanaume anaitwa Ghalib Said Mohamed, sheo ukimkuta anaigiza sijui na Ndalo sijui na Nkozala, niite kuku nimekaa pale.
Sawa, tumalizie.
Godi, nikusaidie kitu pia hapa katika hili swala la uwanja, sawa? Tunapozungumzia swala la uwanja kwa Young Africans, sawa? Tumeshuhudia pale serikali, GSM, uongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga wakikutana kuhakikisha tunaweka sahihi ya kuanza mradi wa ujenzi wa uwanja. Do you think inaweza kuwa ni Telemundo au Bobishi mbele ya serikali ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaangalia kwamba GSM anaingia mkataba na ana sahihi na Young Africans kujengea
Bobishi. Haya,
Lakini na misimu iliyopita pia kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinafanyika, yani
uwanja?
eneo lilikuwa dogo
progress zinaonekana.
Of course lazima vitu vingi viwepo.
shekhe.
Sasa tunaangalia katika vile vitu vingi vilivyofanyika, vilivyoahidiwa, vimetimia. 95% vimetimia. Hii project ya uwanja ni project kubwa ili tu, mimi kwanza nimpongeze kuifanya ya mwisho. Kwa sababu tusingeweza kuwa na utulivu wa kujenga kiwanja kama Yanga ina mafanikio. Sijui umeelewa?
Angekaa nani?
Na hakuna mtu ambaye angeelewa, na hata sisi mashabiki tusingeelewa viongozi. Kwa ametumia akili kubwa kuweza kuhakikisha kutengeneza atmosphere iliyotulia kwa kuhakikisha vitu vya msingi vidogo vidogo vimekamilika ambavyo vinatuliza mashabiki. Then tuanze project kubwa ya kiwanja. Kiwanja ndani ya Yanga kinajengwa, Engineer Hersi atasimamia ujenzi wa kiwanja na mwekezaji GSM hanaga masiara kwenye hilo.
Yaani tukirudi Arusha hapa, tukirudi Arusha tena kule Dar es Salaam jengo tayari nguzo zimeshasimama.
Tumepewa miezi 18. Tumepewa?
Sababu uwanja ni wazege shekhe.
Tumepewa miezi 18, kumbukeni.
Miezi 18 pekee yake.
Tusubirini miezi 18 ipite afu muoji kama bado au sio bado, lakini kwa sasa hivi mnaonekana ni watu kama ambao mna usda na ni kitu ambacho ningetamani kuona vyombo vya habari sawa ni sahihi, lakini pia katika kuuliza mimi ningetamani kuwapa nguvu, kuwa motivate, kwa sababu swala la viwanja kwa Simba na Yanga lilikuwa ni issue ngumu, lakini leo hii tumeona Yanga wamepiga hatua.
Sema sisi jukumu letu ni kuuliza, lakini sisi kuuliza ni sahihi.
Kwa nini msingi wa encourage kuona kwamba tunachokifanya tunapata support na hata wao mkawatia moyo, lakini mnavyoonyesha kwamba hakiwezekani, hakiwezekani, atawa prove wrong kama kuchukua makombe mara tano.